Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2021 kuwajulisha kuwa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam vilifanya operation maalum ya pamoja, kwa maana joint operation, kwenye kata ya Mabwepande mnamo tarehe 24 na tarehe 25 mwaka 2021 ili kuwasaka, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wahamiaji haramu waishio katika eneo hilo la Mabwepande. Wakati wa operesheni hiyo, jumla ya watuhumiwa 314 walikamatwa na kuhojiwa kuhusiana na uraia wao, ambapo miongoni mwao watuhumiwa 84 walibainika kuwa ni wahamiaji haramu ambao leo watafikishwa mahakamani kwa makosa ya kuishi nchini bila kufuata sheria, kanuni na taratibu za uhamiaji. Wahamiaji haramu watakaofikishwa mahakamani ni kutoka mataifa ya Burundi, wahamiaji haramu 79, Malawi wahamiaji haramu 2, DRC Congo wahamiaji haramu 2 na Msumbiji mhamiaji haramu mmoja. Aidha, watuhumiwa wengine 33 uchunguzi wa raia wao unaendelea na mara utakapokamilika hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa. Watuhumiwa wengine 197 waliobaki miongoni mwa waliokamatwa waliachiwa baada ya kubainika kuwa kutokuwa na dosari kwenye uraia wao. Narudia, watuhumiwa wengine 197 waliachiwa baada ya kubainika kwamba hakukuwa na dosari zozote za kukiuka sheria, kanuni na taratibu za uhamiaji. Wakati wa uchunguzi, wapo baadhi ya watuhumiwa waliobainika kuwa na viashiria vya kujihusisha na uhalifu wa wizi, unyang'anyi, kupora ardhi na kuuza kwa utapeli, pamoja na kuwazuia wamiliki halali ambao wamenunua ardhi katika maeneo hayo kuingia katika maeneo yao na kuendeleza kitendo ambavyo vinachochea kushamiri kwa migogoro ya ardhi katika eneo la Mabwepande au katika kata ya Mabwepande. Mnafahamu kabisa kwamba hata wale ambao ni wamiliki halali wa maeneo hayo kwa sasa wanapata changamoto ya kuingia katika maeneo hayo, kwa sababu kuna watu ambao ndio matapeli na hata wakati mwingine wanatumia vitendo vinavyohatarisha amani na usalama wa wananchi wetu katika eneo hilo. Kutokana na hali hiyo, napenda kutoa wito kwa wakazi wote wa Mabwepande kuendelea kushirikiana na vyombo vya dola pamoja na uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa katika kufichua na kuwabaini watuhumiwa wote wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu, wakiwemo wanaowapokea na kuwahifadhi wahamiaji haramu, kwa sababu wahamiaji haramu wale wengine wamekuja katika maeneo hayo kwa kuletwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo tunachosema tu tupate taarifa, pamoja na kwamba tutaendelea kuwashughulikia wahamiaji haramu hao, lakini hata wale ambao wanawaleta na kuwahifadhi na wenyewe tutaendelea kuwachukulia hatua kali za kisheria. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu wale wote wanaobainika kuwa na viashiria vya uhalifu, na kila mmoja afahamu kwamba hii operesheni ni operesheni endelevu na tutaifanya kwa maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini napenda niwahakikishie wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Watanzania wote, nia yetu ni kuhakikisha mkoa wetu unabaki salama, wananchi wa Dar es Salaam wanabaki salama, nchi yetu inabaki salama. Hatutaki kuhatarisha amani na usalama wa nchi yetu. Tutafanya zoezi hili kwa umakini mkubwa, kwa kuzingatia sheria, Hatutamuonea mtu yoyote, na tunapenda tuwataarifu, tumejipanga vizuri, hatutaacha eneo lolote katika mkoa wetu, na tutoe tangazo kabisa, Dar es Salaam si eneo salama tena kwa wahamiaji haramu. Nashukuru sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.